Audio Jungle. Audio Jungle.
Ya ebana, mambo vipi? Smart Bongo TV inaendelea kuchukua matukio ambayo yanajitokeza Ikwiriri Rufiji pande za darajani, daraja la Mkapa. Na hapa niko na mtu mmoja ambaye ni mkulima wa huku daraja la Mkapa. Nadhani kwamba yeye ataeleza zile asali ambazo zinajitokeza hapa daraja la Mkapa Rufiji. Ya kaka, mambo vipi?
Swali bwana, mambo vipi bwana?
Safi, mambo yanakuwaje?
Safi kwema kabisa.
Ya wewe ni mwenyeji wa huku Ikwiriri Rufiji?
Mimi mwenyeji sana darajani, hapa ndo nyumba yangu, mazingira sio kama unavyoona yani.
Ya daraja la Mkapa wewe ni mwenyeji sana. Ya maji yana muda gani toka yaingie?
Maji mpaka sasa hivi kama mwezi mmoja na kitu hivi.
Mwezi mmoja na kitu.
Kwa jana na leo ndio yameongezeka zaidi.
Labda kuna asali gani ambazo umezipata toka maji yalivyokuja?
Bwana sala bwana, mipunga yetu yote mizama. Na mifugo yetu ishaondoka mingi, na nyumba kama unavyoziona hizo nyumba zishaondoka kama hivi inabomoka. Naona kama mtumbu wangu ndio naona ule kule ule.
Ya. Sasa nadhani kwamba wewe maji ambayo yameingia mwezi mmoja mpaka sasa hivi, lakini bado upo juu juu hapa. Je, kama hii hali itaendelea, wewe utachukua hatua gani?
Mimi cha kufanya hapa bila ndoke juu tu nikakaa Ikwiriri bora kabisa kijijini kule.
Bana, kama unavyosikia kwamba huyu blaza hapa ndo nyumbani kwake, na pia kama unavyoona baadhi ya nyumba zake zingine zimeshabomoka na ndo hizo ambazo zinazama. Smart Bongo TV, lakini leo tumekuwekea live hapa, unatuangalia kwenye channel yetu hapa Smart Bongo TV ndani ya YouTube. Bana, simu yako ya smartphone ndio itakufanya kwamba uweze kugundua matatizo yetu endapo utasubscribe channel yetu. Vile vile kwamba utaingia YouTube utaandika Smart Bongo TV, utapata matukio yote ambayo yanajitokeza sasa hivi Rufiji huko daraja la Mkapa. Vile vile kaka, kwamba wewe labda unasema serikali itusaidie nini ili mradi tuweze kutoka katika matatizo ambayo tunayo?
Mimi na serikali bwana ifanye msaada zaidi, sababu kama hivi watoto waendi shule, shule ishafungwa, shule hawaendi.
Yeah. Wewe una watoto ambao unasomesha?
Watoto ninao nasomesha kama unavyoona hawa.
Wanao leo hawajaenda shule wana siku ya ngapi?
Leo wanangu hawajaenda shule kama mwezi mmoja hivi.
Kama mwezi mmoja hawajaenda shule. Unataka kuniambia kwamba shule wanazosoma wao ina maana kwamba kwenye hizo njia kuna maji?
Ni Shauri Moyo kule.
Shauri Moyo.
Shauri Moyo kule mwisho wa lami.
Shauri Moyo ni shule ambayo ipo huku darajani.
Ipo darajani huko huko kwetu.
Sawa kabisa. Bana, kama unavyosikia watoto nadhani kwamba wanashindwa kusoma kwa sababu maji ni mengi sana na njia ambazo wanapita watoto kupitia kwenda shuleni hizo zote zimeshajaa na maji. Kwa hiyo serikali tulikuwa tunaomba itusaidie kwa hali na mali ili mradi watoto wetu waendelee kusoma waweze kuendeleza maisha yao ya baadaye. Bana kakaangu, asante sana.
Habari na shida, nashukuru sana kwa msaada wenu.
Ya bana, kama kawaida Smart Bongo TV inaendelea kuchukua matatizo ambayo yanajitokeza Rufiji daraja la Mkapa, na mimi ni mtangazaji wako Lil Name Kiba Mia Official Mambe. Tunapatikana hapa Smart Bongo TV ndani ya YouTube. Simu yako aina ya smartphone ndio itafanya uone matukio yote ambayo yanajitokeza Ikwiriri Rufiji huku daraja la Mkapa. Bana, utaingia YouTube utaandika Smart Bongo TV utaona matukio yote ambayo yanajitokeza daraja la Mkapa. Asante sana kakaangu.
Haina shida, nashukuru.
Bana, pamoja sana.
Haina shida, haina shida.
Okay.
Audio Jungle.